Ndugu wanahabari, nimewaita asubuhi leo kama ninavyofahamu kwamba ugonjwa wa corona ni hatari na unaua kwa haraka sana, lakini mpaka sasa katika nchi yetu haina mgonjwa au maambukizi ya virusi hivi kwa mujibu ya taarifa iliyotolewa na waziri wetu wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Kwa mpaka sasa bado tuko salama. Pamoja na taarifa hiyo, bado tumetakiwa kuchukua tahadhari ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona. Nikiwa kama waziri mwenye dhamana ya tawala za mikoa na serikali za mitaa, ambaye ninasimamia utoaji wa elimu kuanzia shule za msingi mpaka sekondari nchini, naelekeza kuwa kwa mwaka huu 2020 mashindano ya UMISETA na mashindano ya UMITASHUMTA, kama ninavyofahamu hichi kipindi mashindano hayo ndio mchakato wake umeanza, yaliyokuwa yafanyike hivi karibuni yameahirishwa mpaka hapo itapoelezwa vinginevyo. Kwa hiyo tunafahamu kwamba mashindano ya UMISETA na mashindano ya UMITASHUMTA miaka yote toka tulivyoanza serikali ya awamu ya tano tumepata mafanikio makubwa sana kwa ajili ya vijana kuibua vipaji, lakini kwa changamoto ya hali hii ya mwaka huu ambayo waziri wa afya ametuambia tuchukue hatua mbalimbali za tahadhari, na mimi nikiwa mwenye dhamana katika ofisi ya TAMISEMI inayosimamia elimu katika upande huu, nimeona kwa vile mashindano hayo vijana wanapokutanika, mikusanyiko ya vijana na watu inakuwa mikubwa, na katika hali moja au nyingine, kwa tahadhari tuliyopewa na waziri wa afya, kwa mimi ninaosimamia eneo langu la elimu, nimeona sio mazingira rafiki kwa kipindi cha sasa michezo ya UMITASHUMTA na michezo ya UMISETA kuweza kuendelea. Ndio maana nimetoa maelekezo leo hii kwamba mashindano hayo tunaahirisha mpaka hapo tutapotangaziwa tena. Hivyo wanafunzi wote wanaohusika na michezo hii kuanzia ngazi ya msingi mpaka sekondari wanatakiwa kubaki kwenye shule zao na kuendelea na masomo kama kawaida. Kwa msisitizo wangu ni kwamba wanafunzi wote kuanzia shule za msingi mpaka sekondari wanatakiwa wabaki katika shule zao kuendelea na masomo kama kawaida. Hali kadhalika kwa kidato cha sita ambao wengi katika kipindi cha sasa wanategemea kufanya mahafali ama graduation katika siku za usoni, siku za sasa na siku za usoni. Kama unafahamu kwamba kipindi hichi wanafunzi wa kidato cha sita ndio wako katika kipindi cha mwisho mwisho. Kwa hiyo muda mwingi sana sasa hivi wanajiandaa na mitihani, lakini kabla ya mitihani wengi saa hizi wako katika maandalizi ya sherehe mbalimbali za mahafali. Kutokana na hali hii yote ya msisitizo, naelekeza kuwa sheria hizo zisihusishe wageni kutoka nje ya shule kama kutakuwa na ulazima wa kufanya hiyo graduation. Kwa hiyo kama kutakuwa na ulazima wa kufanya hiyo graduation, basi sherehe hizo zisihusishe wageni kutoka nje ya shule. Nikiwa na maana kwamba kwa mfano hapa kuna shule leo inataka kufanya graduation, tumezoea mfano shule ya Msalato au shule ya Dodoma ama shule ya Ilboru ama shule ya Tabora, inapofanya graduation wazazi wanatoka maeneo mbalimbali, wenye kutoka Arusha, wenye kutoka Dar es Salaam, wenye kutoka Tanga, wenye kutoka Mtwara, wanakuja kushuhudia shughuli za graduation za watoto wao. Sasa ndio maana nimeelekeza kama kutakuwa na ulazima kufanya graduation, basi graduation hiyo itawahusu wale waliokuwa pale maeneo ya shule, manake walimu na wanafunzi wao. Kwa hiyo kipindi cha sasa, kutokana na swala zima tahadhari, tunaomba wazazi kama graduation inafanyika basi wabaki huko kwa majumbani kwao. Kwa hiyo ndio maana nimesema kama kutakuwa na ulazima kufanya graduation, basi graduation hiyo ihusishe ile jamii ambayo iko pale pale katika shule husika. Na hii yote tumeona ni vyema, ni njia ya kuchukua tahadhari katika kipindi cha sasa kama maelekezo ya waziri wa afya. Lakini kama juzi mmesikia Mheshimiwa Rais Akitupa msisitizo kwamba Watanzania wote tuchukue hali ya tahadhari katika kipindi cha sasa, kwa sababu jambo hili ni jambo kubwa limekumba dunia yote. Kwa hiyo Tanzania tuna kila sababu kuchukua hatua mbalimbali za tahadhari kwa ajili ya kupita katika kipindi hichi ambacho kina changamoto kubwa. Hii ni kwa nia njema na kuendeleza mikakati na maelekezo ya Waziri wa Afya pamoja na maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli majuzi hapa kama ninavyokumbuka, kwa kuepuka misongamano isiyokuwa na lazima na kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa corona. Kama eneo langu ambalo nasimamia eneo hili, nimeona vyema nitoe maelekezo haya makususi kwa lengo kubwa ni kwamba kutekeleza maelekezo yale yale ya Waziri wa Afya na msisitizo uliotolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba Watanzania tutaendelea kuchukua hatua mbalimbali za tahadhari kwa kipindi cha hasa hasa watoto wetu waliokuwa mashuleni tuweze kuwalinda na sote tuweze kulindana kwa ujumla wetu kwa lengo la kuepuka kwamba changamoto yoyote ambayo inaweza kujitokeza kwa vijana wetu hawa. Baada ya kusema haya, nashukuru sana. Mungu ibariki Tanzania. Asante sana.